Umeshuhudia dakika 90 za aina gani katika dimba la Amani hapa Zanzibari? Kama hauna majibu basi ni muda wa kupata majawabu kwa kile ambacho kilitokea katika dakika 90 za mchezo wa siku hii ya leo. Ni mnyama Simba Sports Club akipata ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Jean Charles Ahoua katika dakika 45 za jioni kabisa likipatia ushindi bao 1-0 katika mchezo wa hatua ya kwanza nusu fainali ya mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nipo na Heavyweight Dula, ni muda wa kusikiza uchambuzi kuhusiana na kile ambacho tumekishuhudia katika dimba la Amani hapa Zanzibar. Langu jina naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Karibu tuzungumze naye bwana Heavyweight. Bwana vipi bwana?
Kwema mtaalamu.
Shwari?
Shwari, mambo anasemaje?
Gwede gwede.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bila shaka
Nafikiri umeona tulichozungumza. Nikakwambia hawa jamaa kwenye knockout stage wanabadilika na wanakuwa ni wagumu sana kuruhusu, na hatimaye Simba Sports Club msimu huu inakuwa timu ya kwanza kuweza kupata goli dhidi ya hawa Stellenbosch kwenye michuano ya knockout stage.
wanabadilika.
Maanake kwenye MTN dakika 180 Mamelodi Sundowns kashindwa kufunga bao. Kwenye CAF Confederation dakika 180 Zamalek kashindwa kufunga bao. Simba Sports Club inakuwa timu ya kwanza ambayo imefanikiwa kufunga bao ndani ya dakika 45 tu za kwanza, na mechi ikawa imemalizika kwa bao 1-0 by the way. Kwa hiyo Simba anatangulia Durban akiwa na faida ya bao 1-0 mkononi. By the way, watu watasema Simba ilikuwa ashinde bao nyingi ashinde hivi, unajua maneno kama hayo yapo.
Sahihi.
Lakini kwenye michuano hii sisi wapenda soka la Afrika tunakwambia huyu Simba amepata namba ya bahati.
Ndio.
Rakamul adhi, tunakwambia rakamul adhi, namba ya bahati, kwa sababu historically inaonekana hivyo kuanzia mwaka 2014 mpaka leo hii tunavyozungumza, ni katika scenarios karibu nne zimetokea, timu inatangulia bao moja first leg, then inaenda inapata matokeo yanayosababisha wao waweze kuprogress.
Naam. Ndio.
Mara moja tu Mazembe ndo amezingua, lakini mwaka 2014 15 nimesema ilikuwa ni Al Ahly alifungwa bao 1-0 na Orlando Pirates katika dimba la Orlando Stadium. Akaenda second leg Orlando Pirates akashinda mabao 4-3 katika dimba la Suez Canal. Malik Evuna ambaye alikuwa anacheza katika kikosi cha ni mshambuliaji kutoka katika kikosi cha Al Ahly kwa wakati ule alifunga mabao mawili, aliitanguliza Ahly mabao mawili.
Ndio. Ndio.
Baadaye Orlando akafanya comeback na kushinda mabao 4-3. Ikawa ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Ahly kuweza kutanguliwa mabao mawili na kutangulia mabao mawili na kuchomolewa na kufungwa katika dimba la nyumbani. Nafikiri umepata kitu. Lakini mara ya pili ilikuwa 16-17. Hiyo ilikuwa ni Mazembe hao.
Ndio.
Walitangulia bao 1-0 dhidi ya FUS Rabat ya Morocco katika dimba la Stade de Mazembe. Wakatoka hapo wakaenda Morocco wakatoka sare ya bao 0-0. Wote hao wanashinda bao 1-0 kama ambavyo Simba ameshinda.
Ameshinda leo.
Na mara ya tatu ikawa mwaka 2018-19. Umeelewa?
Ndio.
Zamalek alishinda bao 1-0 katika dimba la Borj Al Arab dhidi ya Etoile du Sahel ambaye ana historia naye ya kumpiga kichapo kikubwa zaidi mwaka 2016 akimfunga 5-1.
5-0. 5-1, 5-1 ya.
Lakini 5-1 of course. Kwa hiyo anafika pale anashinda 1-0, watu wakasema Zamalek anaenda kupotea Tunisia kama kawaida yake. Akatoka sare ya bila mabao. Si unanielewa? Alozingua ni Mazembe peke yake. Msimu wa 2021-22 alishinda bao 1-0 katika dimba la Stade de Mazembe pale Morocco, lakini akaenda akapoteza kwa mabao 4-1 dhidi ya, ikawa ni kipigo miongoni mwa vipigo vikubwa zaidi katika hatua, akawa amevunja hiyo.
Akawa amevunja.
Kwa hiyo kwa Simba naona hii rakamu la ardhi inaenda kutokea kule Durban. Pasi na shaka rakamu la ardhi. Lakini mind you, wachezaji wa Simba watumie nafasi. Umeelewa? Wachezaji wa Simba watumie nafasi kwa sababu Simba inaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi, lakini Simba ndio inaongoza kwa kupoteza nafasi nyingi. Nafasi 26 wame create, nafasi 20 wamezidamu, wamezipoteza. Na leo nafikiri umeshuhudia nafasi ambazo zimepotea za wazi. Jean Charles Ahoua anashindwa kufunga, Steve Desse Mukwala anashindwa kufunga.
Zawazi.
Attempt ambazo zimekuwa zikifanywa leo 4 on target, moja ndio imezalisha bao. Ni kwa timu kama Simba sio wastani mzuri. Lakini kwa upande wangu mimi ukiniuliza nani nampa nafasi, by the way Simba namuona rakamu la ardhi inaenda kutokea hapo.
Kiufundi ina afya hii kwa mnyama kutotumia nafasi alafu bado unapata bao moja na bado unacheza hiyo mechi ya ugenini.
Of course haina afya, na ndio maana timu nyingi ambazo zimeshindwa kutumia nafasi msimu huu zimeondoshwa kwenye michuano. Of course Al Masry, umeelewa? Zamalek mwenyewe ameondoshwa, umeelewa? USM Alger mwenyewe pia ametengeneza nafasi nyingi sasa hivi ameshindwa kutumia nyingi zaidi kwenye zile timu ambazo zimeshindwa kutumia nafasi, ameondoshwa kwenye michuano. Kwa hiyo Simba Sports Club anabidi ajiangalie kwa sababu timu ambazo hazitumii nafasi zinaondoshwa kwenye Kwenye michuano.
Kwenye mashindano.
Si unanielewa? Kwa hiyo ukiniuliza kwa swali hilo haina afya.
Ndio.
Lakini ukiniuliza kama Simba ana nafasi ya kuprogress ina afya.
Nini kifanyike?
Lakini by the way kuna kitu sijagusia.
Ndio.
Hawa Stellenbosch sawa wagumu kuruhusu bao, lakini pia safu yao ya ushambuliaji sio hiyo ya kutisha hivyo, kwa sababu katika hiyo mechi michezo yote katika michezo minne ya knockout ambao hawajaruhusu bao wamefunga mabao matatu tu.
Haina makali sana.
Manake walifunga 1-0 tai zote mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye MTN nusu finali, wamefunga bao 1-0 katika dakika 180 dhidi ya Zamalek. Kwa hiyo Simba ana kibarua cha kudili na hiyo safu ya ushambuliaji ambao haifungi mabao mengi. Kwanza asiconcede bao katika mchezo wa pili, sawa? Lakini akishaweza kuzuia asiconcede bao, lolote linaweza likatokea.
Sawa.
Yeah.
Na natamani kufahamu Stellenbosch ambayo tumemshuhudia leo hapa Amani Stadium. Ana tofauti gani na Stellenbosch ambayo tutakwenda kumshuhudia akiwa kwenye ardhi yake ya nyumbani? Anacheza vipi akiwa kwake?
Of course Stellenbosch msitegemee mabadiliko makubwa sana kutoka kwake. By the way, ni timu ambayo ina sura mbalimbali kama nilivyotoka kukwambia. Ni timu ambayo ina uwezo wa kukushambulia kwa counter attack kwa sababu wana wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya hivyo. Fullback ambaye naona mchezaji ataenda kubadilika sana ni Fawaaz Basadien, yule fullback wa kushoto. Ni mchezaji ambaye ana threat kubwa kwenye counter attacks pamoja na Devon Titus, wana kasi ya hatari hawa jamaa. Kwa hiyo inawezekana Simba wakaendelea ku maintain ile uwezo wao wa kumiliki mpira away, lakini inaweza ikawa threat sana kwa sababu nafikiri hata leo umeona jinsi ambavyo Stellenbosch wakifika lango la Simba wanapokuwa na hatari. Manake ile attacking play yao kuna kitu unaonekana kama wanaweza wakakitengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo wanapokuwa kwao inakuwa maradufu. Simeelewa kwa sababu hata Zamalek nafikiri alienda kuwa surprised away, lakini ni katika mfumo huo huo wanakusurprise. Kwa hiyo Simba wanaweza wakakutana na kipindi cha kuwa surprised dhidi ya hawa Stellenbosch, lakini kusema kwa ujumla wabadilike kiuchezaji sio sana, kidogo tu itakuwa ni watakuwa wanajaribu zaidi kuzilinda, lakini watakuwa wanajaribu kutengeneza nafasi na hawa wana uwezo wa kufunga, lakini kukosekana kwa mshambuliaji wao muhimu ambaye ni Ashley Cupido kwa upande wa Simba kidogo inakuwa na nafuu, japokuwa hajafunga bao lolote kwenye hii michuano, lakini kwenye Betway Premiership wamefunga mabao 5. Kwa hiyo by the way ni naona Simba anaenda kukutana na mechi fulani ambayo haitotofautiana sana na mechi ambayo amecheza hapa Amani.
Natamani kufahamu pia kwenye safu ya ulinzi sasa eneo la goalkeeper pale. Kuna ambao walikuwa na matarajio ya kwamba kukosekana kwa mlinda mlango tegemezi inaweza ikawa ni nafasi nzuri kwa Simba kupata mabao mengi zaidi, kwa sababu wakiangalia mahesabu ya nyuma huyu si mzuri sana kwenye kuyazuia hayo mabao, lakini Simba akashindwa kupata walau mawili, kapata bao moja, na pengine tukamshuhudia mchezo unaofuata mlinda mlango namba moja akiwa golini kama itatokea, pengine haiwezi kuongeza ugumu zaidi kwa Simba.
Unajua Jadu, unauliza maswali ambayo yapo kwenye akili yangu. Miongoni mwa watu ambao waliipa nafasi Simba kupata mabao ikitokea Stellenbosch wamemkosa mlinda mlango wao Sage Stevens ambaye pia ndio captain. Niliamini mimi kwa sababu Masuluke nilikuelezea katika mabao 5, yani kichapo kikubwa zaidi ambacho wamereceive msimu huu mzima, maana hata kwenye Betway Premiership hawajafunga mabao 5-0.
Ndio.
Wao ndio wamefunga mabao 5, lakini kufungwa wao mabao 5 haijawahi kutokea. Masuluke alifanya blunder katika mabao manne, si umeelewa?
Yeye peke yake ni makosa yake.
Yeye peke yake, yeye makosa yake, na akampa nafasi hata huyu Paul Valere Basene kufunga brace kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya CAF. Aliwahi kucheza na Pape Ousmane Sakho kule Tengwe.
Sawa sawa.
Ni kwa sababu ya blunder ya huyu Masuluke. Lakini kukosekana kwa Sage Stevens haikuwa na faida sana kwa sababu Simba wamefunga bao moja. Nilitegemea kuona labda wanaweza wakatumia opportunity kwa sababu kuna mpira mmoja ulifanyika, attempt moja nafikiri ya Elie Mpanzu aliutemea ndani, lakini hakukuwa na mchezaji wa Simba ambaye amefanya movement kwenye eneo la mabeki wa kati. Kwa hiyo kama kungetokea mchezaji, kuna mchezaji ambaye amefanya movement kwenye lile eneo la box la ndani la 6 yard box pale, maybe wangeweza kukutana na ule mpira na kuweza kuscore kama ambavyo walifanya RS Berkane, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Kwa hiyo kama katika mchezo wa marudiano Sage Stevens atatambulishwa mchezoni, tafsiri ya haraka haraka ni kwamba kwenye eneo la ulinzi watakuwa wamekamilika, kwa maana kazi ya Simba itakuwa ni kubwa maradufu kuliko walivyocheza leo, kwa sababu yule pia kumbuka, sio tu mlinda lango, pia ni captain wa kikosi. Amecheza michezo mingi sana, ameruhusu mabao katika mechi mbili tu, umeelewa, alizocheza kati ya mechi 7. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaelewa kwamba ni mlinda lango wa namna gani. Kwa hiyo anaelewana vizuri na safu yake ya ulinzi, atakuwa ana communicate nao, anajaribu kuwa direct, kuwaelekeza, na mwisho wa siku inaweza ikawa na faida kwa upande wao. Lakini Simba haendi kutafuta mabao kwa sababu analo, anaenda kujaribu kuzuia asiconcede mabao.
Sawa sawa.
Yeah.
Kabla bote hajatoa tumalize swali la mwisho. Unadhani nini kifanyike kwa mnyama mechi ya marejeano?
Mechi ya marejeano, jambo la kwanza la kufanyika, inajulikana mpira wa Afrika, ukishafunga bao mechi ya pili, jambo la kwanza kabisa kufanyika asiconcede bao. Hilo ni la kwanza, asiconcede bao. Jambo la pili, ikitokea kuna nafasi, kwa sababu mechi za away mara nyingi nafasi hazitengenezwi nyingi kama za nyumbani, kwa sababu ya kujaribu kuzuia usiconcede bao. Ikitokea nafasi, Simba Sports Club, hakikisheni mnatumia nafasi zinazopatikana. Hakikisheni, kwa sababu unavoshindwa au unavopoteza zile nafasi, unamtengenezea confidence mpinzani wako wa kujaribu kukupush ili yeye sasa aweze kutengeneza nafasi ambazo wewe unazipata unazipoteza. Kwa hiyo mambo mawili ni muhimu sana, kwa sababu Simba ana karata moja tu iliyobakia ya dakika 90 kule Durban. Kwa hiyo ikitokea na hiyo ameshindwa kuitumia akaidondosha, automatically itakuwa ni pigo kubwa.
Amedondosha.
Kwa hivyo hivyo ni vitu viwili vya msingi sana. Vingine vya kiufundi Fadlu Davids anajua, kwa sababu amekutana na wajua Stellenbosch, amewahi kuwafunga 1-0 kama alivyowahi kuwafunga sasa hivi mwaka 2022.
Anakwenda kumaliza.
Kwa hiyo sina cha kumshauri Fadlu, lakini hivyo vitu viwili ni vya msingi sana kuelekea katika mchezo wa marejeano by the way.
Basi mimi nikushukuru sana bwana Heavyweight Dula.
Asante sana top presenter.
Asante sana Heavy Pundit.
Haya.